Mlikuwa wengi sana. Hivi mlikuwa wangapi?
Ah, ile bwana hiyo walikuwa watu kibao kama 400 hivi, 450, 450 hivi. Sababu wakati siku tunakutana kwenye appointment ya kuondoka kwenda kushuti ilikuwa kuna costa kama nne. Kwa hiyo hata kwenye idadi ya watu kule walivyohesabiwa ilikuwa 400, 450, 400.
Okay. Na ile location ilikuwa wapi?
Ile location bwana ilikuwa Kimbiji kule Kigamboni. Appointment yetu ilikuwa ni siku moja kabla ya kushuti nakumbuka. Ilikuwa usiku, tumekutana saa 6 usiku pale Mwenge pale. Saa 6 usiku tukaja tukaondoka saa 8 baada ya kusafiri kufika. Moja kwa moja pale Kimbiji. Kimbiji tunafika pale saa 12 asubuhi, kibaridi kikali. Fika pale ndo tukaanza kupigwa pigwa makeup zile na nini. Pigwa makeup, msanii alivyokuja tukaanza kuua.
Okay. Kwa hiyo kila tulichokiona mule kilikuwepo pale location au ndo creativity ikahusika mpaka kwenye issue za kuedit?
Yaani kabla ya kushuti kwanza nafikiri kila kitu kinakuwa kipo kwenye preparation, yani kila kitengo kinakuwa kinahusika na mambo yake. Mambo yale ya graphic kwenye magari, sijui mambo ya makeup kuhusu sisi. Kuna watu maalum wanakuwa pale, kuna mtu anaitwa Africa nafikiri someone in Africa. Ndio alitu make up sisi. Kwa hiyo vilivyofika tu time ilivyofika kila kitu kwa kimeshafika location, jambo likaanza.
Mlilipwaje watu 400?
Ah, ile moja nafikiri ni idea ya msanii, alikuwa anataka watu wengi. Idea ya msanii alikuwa anataka watu wengi kutokana na kitu chake mwenyewe alikuwa anataka kiwe kikubwa.
Ah, mlilipwa shilingi ngapi?
Ah, tulilipwa, kulipwa, malipo yalikuwa mazuri.
Yaani kila mmoja amelipwa individually au alipewa mtu mmoja mkagawanyisha?
Ah, yani zile kazi zinakuwa zina casting manager, kuna mtu anaitwa casting manager. Si ndo anakuwa anatuselect. Kwa kabla haja kupigia simu, anakuambia bwana kuna kazi huko. Kuna kiasi fulani. Kwa hiyo kama utakubaliana naye kwenye kazi unapia, unaenda unaua.
Ah, kwa hiyo
Shilingi ngapi? Ngoja kwanza ile samani. Shilingi ngapi mlilipwa?
Ah, malipo yalikuwa mazuri.
Kwa sababu piga watu 400.
450.
Sema tu una 450, sema tu unalipa laki moja moja. Ambayo ni ndogo, huwezi kumlipa mtu laki moja. Ah, sema umewalipa laki moja laki moja ni shilingi ngapi?
Hata hivyo kwenye baadhi ya interview nimeona watu wakiwa wanazungumzia hiyo issue, inasemekana imetumia hela nyingi.
Yaani
Kwa hiyo kwa idadi hiyo tu ya nyinyi kuwa 450 na kila mtu akalipwa akaridhika, bado watu wengine.
Yaani binafsi yangu mimi nimelizika. Yaani kwa experience ndogo ambayo nimeiona pale inaonekana ile kitu ilikuwa na bajeti kubwa sana.